Assalamu alaikum, karibuni Safina High School tukiwa Old Town Mombasa. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Tunaanza revision ya KCSE 2025 paper 2. Swali la kwanza lilikuwa katika topic ya sequences and series. Sequences and series. So if you know the working out, you can send it to our number 0717 588 568 na utujulishe unatoka shule gani na county gani. Otherwise, tukutane hapa kwenye comment section. Tell us which school and which county you are following this from and which topics you would like us to discuss mbeleni. So answer all the questions in this section in the spaces provided. Hii ni section 1. Tumepata a part of the PDF ya hiyo paper, kwa hivyo tunatarajia tuanze kuidiscuss huku tukisonga. Na kwa wale ambao bado wanaendelea na exams, tunawajulisha kwamba maswali mengi yanaonekana ni topics za kurejelewa tu 2023, 2024, 2022. Kwa hivyo kama unafanya mazoezi ya recent papers, na wewe exam yako itakuwa rahisi. Wanaofanya next year, jipangeni mapema, be one year ahead. Jipangeni mapema, tukutane kwenye WhatsApp tukusaidie kumaliza syllabus mapema. So question 1 yasemaje? The first three terms of an arithmetic progression are, ya kwanza ni 8 minus x, alafu ya pili ni 2x, alafu ya tatu ni 3x plus 2. So find the value of x and hence the common difference of the AP. So sisi tunajua kwamba hii ni arithmetic progression. Because this is an arithmetic progression, tunaweza tukasema nini? Iko na common difference. Example ya arithmetic progression ni kama gani? Ni kama pale tunapochukua namba kama hii. Tukichukua namba kama hii kwa mfano, tuchukue namba 4, alafu tuende 7, alafu tuende 10, alafu tuende 13. So unaona hapa kila nikienda mbele na add plus 3 plus 3 plus 3. So nikitaka next number itakuwa 16, alafu next number itakuwa 19. Kwa nini? Between 4 na 7 common difference na add plus 3. Between 7 mpaka kufika 10 common difference ni plus 3. Between 10 mpaka 13 common difference tena ni plus 3. So kuanzia 13 mpaka 16 common difference itakuwa plus 3, hapa itafika 16, alafu kiadd tena itakuja 19. Huwa zina formula zake za kusolve, lakini kwa hapa imekuja rahisi sana, haikuja masuala ya kusolve na zile formulas, imekuja direct tu. The first three terms of an arithmetic progression, yaani AP, are 8 minus 6, 2x na 3x plus 2. So tunaona nini tukiangalia hii arithmetic progression? Ukichukua 7 minus 4 kwa mfano utapata 3. Ukichukua 10 minus 7 utapata 3. Ukichukua 13 minus 10 utapata ile ile 3. So how do you get the common difference? Wachukua term ya mbele wa minus ya nyuma yake, ambayo pia itakuwa sawa na term ya mbele ukiminus hiyo ya nyuma yake. So term hii ukiminus hii itakupa common difference, na term hii ukiminus hii pia itakupa the same common difference. So what can I say from there? Naweza nikasema kwamba ukichukua hii 2x minus 8x, ukichukua 2x minus 8x, so 2x minus brackets 8 minus x, sawa, 2x minus hii ya kwanza ambayo ni 8 minus x itakuwa equal to 3x plus 2 alafu minus 2x. Kwa nini hapa nikaweka brackets? Kwa sababu 8 minus x ni kitu ambayo ndani yake iko na two separate terms. So 8 na minus x sio like terms, na ukiwa unataka ku minus itabidi utumie brackets ndio uweze ku minus vizuri. So tukifungua brackets hapa 2x minus negative x, hiyo itakuwa ni kama 2x plus x. So nitapata 3x alafu minus 8 kisha is equals to 3x minus 2x ni 1x alafu plus 2. Collecting like terms, peleka x zote upande wa kwanza, alafu peleka namba zote upande wa pili. What can we do hapo? So x minus 2x ni 1, 3x minus 2x ni 1x, alafu hapa bado tuko na plus 2. So if we want to collect like terms, x zote zitarushwa to the left hand side of the equation, ambayo ikirushwa itakuja vipi? 3x minus x is 2x kisha is equals, hapa kuna plus 2 na 8 ikienda itakuwa plus 8, so 2 plus 8 ni 10. So ikiwa 2x is equals to 10, yamaanisha kwamba therefore x is equals to 5. Kwa hivyo kama 2x is equals to 10, bila shaka x itakuwa equals ama x itakuwa equal to 5. Ehe, nisaidieni sasa hapo. Sijapata bado PDF nzuri ya hii paper. Kama uko na better PDF na ambayo iko na all the questions, please nisendie kwa namba yangu ya WhatsApp ile ile ya kawaida 0717588568. So 2x is equals to 10 yamaanisha x is equals to 5. Na kama ushapata x is 5, nafikiri unaona kwamba kuipata common difference itakuwa rahisi. Maanake utakuja hapa kwa 2x, utachukua 2 times 5 ambayo ni 10, alafu minus 8 minus x itakuwa 8 minus 5 ambayo ni 3. So 8 minus 3 tutapata nini? 10 minus 3 tutapata ni 7. So 10 minus 3 answer itakuwa ni 7. How can you confirm your answer? Si tushapata nini zetu tatu hapa. Hey, PDF inacheza sana ukisongeza. So unahitaji ya better PDF, lakini hakuna shida kwa hapa pia, si muhimu ni nyinyi muelewe. So 8 minus x utapata ni 8 minus 5 ambayo ni ngapi? Ni 3. Alafu 2 times x ambayo ni 2 times 5 ambayo ni 10. Kisha 3x plus 2 itakuwa 3 times 5 15. 15 plus 2 ni 17. Na kweli ukiangalia 3 kisha 10 kisha 17 utaona kwamba common difference inakuja, common difference hapa ni 7. Kwa hivyo 3 kisha 10 hiyo ni plus 7, alafu 10 mpaka 17 ni 17, ni 10 plus 7 ndio 17. Kwa hivyo common difference is equals to 7 and this is our final answer. If umependa hilo swali na unataka maswali mengine kama haya, ingia YouTube Safina High School 0717588568, utatupata kwa WhatsApp. Ikiwa unataka advice ya vipi kutackle masomo yako yote na unataka usaidizi pia, tutafute tusaidiane inshallah. We wish you all the best. Endeleeni kufanya mazoezi. Kama ulipata hii question, Mungu alikuwa amekuandikia kuipata, na kama ulikuwa umeikosa, basi hutokea, hata mabingwa hukosea. Kwa hivyo you keep practicing, keep growing and trust the process. As long as you are working hard, Mungu hamtupi mja wake na bidii yako haiendi patupu. Tunakutakia kila la kheri. Ujue kwamba inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hatupi wala hapotezi ujira wa wenye kutenda mema. Kwa hivyo wewe endelea kutenda mema na Mungu akubariki. We wish you all the best. Mpaka tutakapokutana in our next lesson, tunawaambieni ahsantum.